Kipindi hiki cha Uzima Katika Neno kimekuwepo tangu mwaka jana na tumemwona Mungu akiendelea kufanya mambo makubwa kwa watu mbalimbali. Hivi ninavyoongea na wewe, mtumishi mmoja kule Momba, yeye ni shemasi, lakini manguvu ya giza yalikuwa yanamtesa, yalikuwa yanamsumbua kila usiku. Ikifika mida ya saa 7 basi walikuwa wanamtembelea, anakosa usingizi, anakuwa katika hali ya mateso, mwili wake unashikwa na ganzi, anajisikia anakandamizwa. Lakini baada ya kupiga simu, fanya naye maombi kama mara mbili, na Bwana akamfanyia muujiza yeye, na baadaye akanishirikisha pia hitaji la mama yake mzazi. Bwana akashughulika pia na mama yake mzazi. Kwa hiyo Mungu wetu yupo kazini, anafanya kazi. Hakuna nguvu za giza zinazoweza kukusumbua kama utakuwa na Yesu. Yeye zilimsumbua kwa sababu hakuwa na Yesu. Baada ya kumpokea Yesu, tulipomwombea, basi uweza wa Bwana ukawa juu yake, na sasa analala, anaamka kukiwa shwari kabisa. Alikuwa hata akijiandaa kwa ajili ya neno la Mungu, akifika madhabahuni basi wanamtembelea, wanampiga usingizi mzito. Lakini baada ya kulitia jina la Bwana, Bwana amemsaidia. Sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Kuna watu wengi ambao Mungu amewafanyia maajabu katika kipindi hiki. Kadri tunavyoendelea nitakuwa na kushirikisha moja baada ya jingine, ili ujue kwamba sadaka yako ambayo umeendelea kuitoa haijapotea, inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mungu anawahudumia watu, na nakukaribisha sana. Unaweza kuchukua namba zangu za simu 0753 240 405, 0753 240 405. Lakini pia unaweza ukachukua namba nyingine 0620 133 511. Sasa kwa wale ambao wanapenda kumtumikia Mungu pamoja nasi katika kipindi hiki, basi mlikuwa mnasema tuwapatie namba, sasa namba imepatikana. Kwa hiyo uwe huru sasa kutoa sadaka yako au mchango wako kwa ajili ya kuendesha kipindi hiki. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Tunayo namba ya lipa kwa M-Pesa, lipa ya M-Pesa ambayo ni 37 61 1917, 37 61 1917. Jina litakuja Uzima Katika Neno. Kwa hiyo karibu sana. Nawashukuru sana wale wote ambao tulipotaja namba hii mmeendelea kutoa michango yenu. Taendelea kuendesha kipindi hiki, lakini pia tunayo maono ya kuja kufanya kitu kwa ajili ya watoto yatima. Tuangalie kituo kimojawapo cha watoto yatima, basi tutajulishana nyinyi wote ambao mnatoa michango yenu, tutaitana siku moja ndani ya huu mwaka, alafu tutakwenda kufanya sadaka yetu kwa watoto yatima, tuwasaidie chochote, lakini pia tuwahubirie neno la Mungu. Tutaangalia kituo kimojawapo hapa mjini kwetu Mbeya. Kwa nawakaribisha sana. Tuna maono hayo, lakini pia tuna maono ya kufikia ulimwengu wote. Tutahubiri ndani, tutahubiri na nje ya nchi. Kwa hiyo wahubiri wameandaliwa sasa, wa ndani ya Tanzania na wa nje ya Tanzania, lakini wa imani hii ya FPCT na wale wengine wanaotoka makanisa yetu ya CPCT kwenye umoja ule wa makanisa ya Kipentecost. Kwa hiyo tutakuwa na watumishi hao, grupu lao lipo WhatsApp, na wewe ambaye utahitaji nikuunge basi utaniona baada ya kutoka hapa kwenye hizo namba nilizokutajia, nitaweza kukuunga ili usipitwe na masomo ambayo yatakuwa yanaendelea kule kwenye grupu la WhatsApp. Watumishi wa Mungu wapo sasa, wapo wanaendelea kujinoa, kazi itaanza muda si mrefu. Na kukaribisha sana ili tufanye huduma hii katika mapana sana kama ambavyo neno la Mungu linaagiza. Tukiwaona watoto yatima tuje tuwaone na wajane, tutakuwa tumemgusa Mungu katika sadaka zetu. Kwa hiyo utakapokuwa unatoa sadaka yako kwenye hili panamba, itahusika kwa ajili ya kuendesha kipindi hapa redioni, kwa ajili ya kusambaza video zetu za mahubiri katika nchi mbalimbali, na nyingine pia tumeanza kuzisambaza, lakini pia itahusika kusambaza ndani ya nchi yetu na Afrika pia. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Tutakuwa tuna mahubiri ya Kiingereza na ya Kiswahili, ila mafundisho yatakuwa yanaendelea kwenye grupu la WhatsApp yatakuwa yanaendeshwa kwa lugha moja ya Kiswahili. Wale wahubiri wanaohubiri kwa Kiingereza tutakuwa tunayatafsiri, tunayaweka katika Kiswahili. Kwa hiyo karibu sana na Bwana akubariki. Sadaka yako unayotoa, nawashukuru sana wote ambao mmetoa. Mungu Awabariki sana, na mambo yote yatakuwa katika uwazi. Wakati nawaita tukutane, basi taarifa mtakuwa mnazipata kule kwenye grupu, kama mpaka sasa kwenye namba yetu zipo kiasi gani. Miamala yote itakuwa wazi, hakuna kitu ambacho kitakuwa kinafichwa fichwa. Tunataka kumtumikia Mungu kwa uhuru na kwa amani.